Nauliza swala Sheikh, kafa mwanamke kawaacha ndugu wanaume wa kwa baba mmoja tu, halafu akawaacha na watoto wa kiume wa baba mmoja mama mmoja wa kaka yake. Je, hapa nani anastahili kupata mirathi?
Sawa. Mwenzetu anauliza hivi vifuatavyo: kafa mwanamke akawaacha kaka zake wa baba mmoja, yani mama mbali. Kafa mwanamke akawaacha kaka zake wa baba mmoja, lakini pia kwa muda huo huo akawa kawaacha watoto wa kaka yake baba mmoja mama mmoja. Tunarejea tena swali hilo. Mwenzetu anauliza huyu kwamba mwanamke amefariki akaacha kaka zake wa baba mmoja, yani mama mbali, lakini kwa muda huo huo akawa kawaacha watoto wanaume wa kaka yake baba mmoja mama mmoja. Tunalijibu swali hili kwa kusema hivi vifuatavyo: ikiwa mwanamke kafariki kwa namna hiyo, kawaacha kaka zake wa baba mmoja mama, kawaacha kaka zake wa baba mmoja na akawaacha watoto wanaume wa kaka yake baba mmoja mama mmoja, tunasema kwamba warathi hapa ni kaka zake wa baba mmoja na wale watoto wanaume wale wa kaka yake baba mmoja mama mmoja watakuwa ni mahajubu, watazuiliwa kwa sababu daraja ya kaka wa kwa baba ni kubwa kuliko daraja ya watoto, hata kama ni wanaume, kuliko daraja ya watoto wa kaka wa baba mmoja mama mmoja. Kwa hiyo jibu letu litakuwa ni hilo kwa upande wa suala hilo la mirathi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.